Msanii aliyegeukia siasa nchini Bahati amemtolea uvivu katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna na Rachael Shebesh baada ya wawili hao kumtaka ajiuzulu kwenye azma yake ya kuwania ubunge ili kumpisha mbunge wa sasa wa Mathare Anthony Oluoch kutetea kiti chake. Msanii huyo amewasuta vikali wawili hao kwa kueneza propaganda kuwa amejiondoa kwenye kinyang'anyiro cha ubunge Mathare, huku akiwataka wakome kuitaja jina lake kwenye siasa za uduni.
Sasa mimi hata nashangaa kama huyu jamaa anaitwa Sifuna kama anapigania youth. Ye mwenyewe juzi alililia president na Baba the Fifth na Maina Kamanda akamwachia ticket. Why should a youth fight another youth? Ukikula pesa yako huko kula, lakini kaa mbali na siasa ya Mathare, ama utashindwa kama 2017 bana. Na wewe Shebesh, tafadhali, wamama wa Mathare wameteseka enough. Why, mbona una hata hati kama mama? Huu ni mimi kama mtoto wako, unaenda unaniekea propaganda hivyo surely? Well, mama kina mama zetu Mathare hata hawana choo.
Bahati amesema hakuna kitu kitamzuia kwenye azma yake kuwawakilisha wakazi wa Mathare bungeni baada ya uchaguzi wa Agosti 9 licha ya kupewa vitisho na kuzushiwa taarifa za uongo.
No kind of intimidation, no bribery, no, hakuna propaganda that will change the vote and the minds of the people of Mathare. They have decided that we will change our leadership and the next member of parliament is Kevin Bahati Kioko. Lakini wale watu wana represent Azimio hapa chini, they don't value the youth. Mimi nikiangalia hizi viti zote sijaona MP yote ambaye ni youth. Watu wote ni youth, hata ma MCA wanafinyiliwa. Dear Azimio, do we still want the youth? If we are not wanted, tell us.
Kauli ya Bahati imekuja mara baada ya mwenyekiti wa Jubilee katika kaunti ya Nairobi Gitonga Ndegwa kudai kuwa Bahati atajiondoa kama mwaniaji wa ubunge Mathare kumpisha mbunge wa sasa Anthony Oluoch kutetea kiti chake, kwani ni chaguo lao kama muungano wa Azimio.
Tumekuwa pamoja na ma MP wote wa Jubilee, wa ODM, na kwa hivyo tumesema ya kwamba katika Mathare hatuna candidate mwingine. Candidate wetu ni mmoja tu wa Azimio ambaye ni Anthony Tom Oluoch. Hiyo yote already mtu wa Bahati tumemwelezea na anajua hivyo, na ni kusema ya kwamba yeye kuanzia hapo siasa zake za kampeni zake haziko tena, na kwa sababu sisi kama Jubilee tumesema ya kwamba hatuna candidate wa Jubilee katika kiti ya Mathare.
Urban Spice.
Mathare.